Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Utajuaje kuwa mwanamke anaenjoy ile game ambayo unampatia? Najua most of the time wanaume tunakosa kuunderstand kama mwanamke anaenjoy, ndio maana inafika mahali wanawake wengi wanalalamika kuwa they are not enjoying, ama wewe mwanaume humfikishi kileleni. Unapata dem anauliza atafanya aje ndio huyu mwanaume aweze kumfikisha kileleni, not knowing that communication is the key in that relationship. If there is no communication, then itakuwa ngumu kwa wewe mwanamke kufika kileleni, sababu huyu mwanaume labda ni wale ambao wanajua yeye akishamwaga ndio hivyo, hakuna lingine. Na wewe umeshasikia Mr. Kuni anasema pia mwanamke anamwaga. Sasa unakuwa na ugumu wa kucommunicate na yeye, siku zote unawachwa hanging. Na wewe bro, hujui kama mwanamke anaenjoy, hujui kama amefika kileleni, hujui kama ana pretend ama ako real. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified. Dalili za kujua yule mwanamke ambaye unadinya anaenjoy kitu ambacho unachokifanya. Number one, sauti za mtombo. Kuna zile sauti sasa, hapa ndio wanaume wengi huwa wanachanganyikiwa. Unapata dem anafanya ah, ah, mwangalie kwa macho hizo sauti ambazo anazitoa, anatoa kwa sababu ni kweli anaenjoy ama ni kwa sababu ya kutaka kukufanya wewe kuhisi kuwa kuna kitu ambacho unachokifanya ili hali there is nothing you are doing. Unajua kuna ile sauti ambayo inatoka ndani, ah, ah, she's enjoying, lakini ile ah, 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 she's not enjoying. So unafaa ujue hiyo sauti inatoka wapi, inatoka kwa koo ama inatoka ndani. La pili, anakuwa more juicy. That's automatically. Mwanamke akiwa kweli ana feel, ana enjoy, anapata ile raha, ata produce more juice, atakuwa more wet kwa sababu ana feel every bit of it. But kama ha feel, kama ha enjoy, ataanza kukua dry. Number 3, nunu yake inakuwa tight. Kama kweli ana enjoy, utaona ameshika, yani anakushika vizuri, ana wind her waist, anabana ile kuma, sababu anataka a feel more of it, anataka apate ile raha zaidi. Na akipata hiyo raha zaidi akiwa amekaza hiyo kuma, basi anakuwa more juicy. Number 4, nunu inaanza kutoa sticky sounds. Kuna wakati mwingine unapata umedinya dem, amekuwa juicy, alafu anamwaga, anatoa zile cream, alafu hiyo cream inaanza kuact kama, yani inakuwa sticky. Hapo ndio mahali unaanza kusikia inafanya mwa, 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 mwa. Ah, ah, anapata raha, yani anasikia utamu. Number 5, anamwaga sana, yani kila wakati unamudinya unaona anamwaga kidogo kidogo, huyo umedinya, anamwaga, anamwaga kila wakati unamrabu, kila wakati unamudinya anamwaga tu. Number 5, number 6, anaweza mpaka akasquat, Kwa sababu ya ile utamu ambayo ana feel, ile utamu ambayo anapata, inafika mahali hata akasquat. Na unajua mwanamke ndiposa aweze kusquat, ni wachache ambao wana squat kwa haraka, lakini wengi lazima uguse mahali panaitwa A-spot ndio aweze kumwaga ama kusquat. Number 7, anakupea styles tofauti. Ukiona dem ana change style, anakupatia style, anakukalia, anafurahia zile game ambazo unampatia, ana enjoy ule utamu ambayo unampea. Ndio maana anataka kupatia different styles, a feel utamu in different corners. Number 8, anaitaka zaidi. Umempiga shoti ya kwanza, unaona mmetulia, ndio huyo tena anataka. Umempatia shoti ya pili, ndio huyo tena anataka, because ana feel ule utamu, anataka huo utamu zaidi na zaidi. Number 9, inaweza fikia mahali akakwambia babe, toa hiyo CD, kwa sababu maybe mlikuwa mnatumia condom. Inafika mahali unasikia dem anakwambia toa hiyo CD, nataka nisikie nyama kwa nyama, nataka nisikie utamu, maybe toa hiyo, kwa sababu anataka kufeel zaidi. Kuna mahali huwa inafika hata kama hujatoa hiyo condom inapasuka bahati mbaya. Hapo ndio unaona dem anapanua mguu zaidi, anataka ikuwe ndani zaidi. Hapo ndio utamu huwa inazidi. Hapo ndio unaona ukiona dem amekupanulia mguu tena sana, ukue deep inside. Ai, huyo dem anaenjoy, anafeel utamu. Sasa hiyo amekwambia toa condom. Ii, piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi. Number 11, number 10, atakulazimisha umwage ndani. Na si ati anakuambia baby mwaga ndani. Kuna wale huwa wanasema baby mwaga ndani, mwaga ndani. Na kuna ule mwenye haongei lakini amekukwamilia, anajua vizuri sana unataka kumwaga, unataka kumove umwage nje, lakini amekukwamilia. Alafu ana lock miguu zake nyuma yako na anapanua vizuri, anakuinulia kiuno. Unamwaga ndani, unasikia anakuhold tight sababu ana feel ule utamu, ana enjoy. Na utamu wa kudinyana ni kumwaga ndani. Ukiona unamwagia mwanamke ndani alafu anafunga macho, anakukiss ama anakuhold tight. Ana feel vile zinadondoka. Ana feel utamu sana. Number 11, atakwambia unyonye mpaka nipples. Saa zile uko ndani, ana wine, umesikia kuma iko tight, anamwaga, amekuwa juice, anakupatia nipple unyonye. Huyo dem ana enjoy, ana feel poa, anataka kumwaga zaidi, anataka kuongeza yogurt. Number 12, ata cream more often. Hapa ndio mahali unapata kuna wale wajinga ambao hawajui tofauti ya creaming and yeast infection. If you are watching this, jua kuna tofauti ya creaming na yeast infection. Nilielezea tofauti ya hizo vitu. Number 12, number 13, ukishamwaga ndani, hataki utoe kuni pale ndani immediately, anakushikilia, anakukwamilia, iendelee kukua tu huko ndani. Unasikia kuma inakamua, anakamua na kuma hivi, anakuvuta, anakunyonya, yani anasuck. Umeelewa? Number 14, majina matamu matamu. Ai daddy, oh baby, oh sweetheart, I love you. Ha. Yaani majina mazuri, majina matamu ambazo zinakuhype, zinakufanya una kuni inakauka kabisa, inakuwa ya kupika githeri kabisa haraka haraka. And number 15, kama ako karibu kumwaga, anaanza confessions. Ukisikia dem ameanza kusema vitu fani fani, baby nakupenda, baby ni wewe tu, baby hii kuni ni yangu, baby hii kuma ni yako, baby hakuna mwingine kama wewe, baby ni wewe na mimi, baby hakuna mtu mwingine atatuingilia hapa katikati, baby hata nini happen, I love you. Huyo mwanamke ako karibu kumwaga, Ama anamwaga na anafeel utamu. Wewe ni kuendelea tu kupump, kusugua, ukimwambia I love you too, ndio ni yako. Sasa hiyo unaweka mdomo pale kwa nyonyo, unanyonya, unaendelea kumuongelesha, ukitoa unarudi huku kwa ingine, unamnyonya mdomo, anamwaga, anafeel poa. Ai, kupigana kuni ni kutamu. Ah, piga hii kitu kuni mpaka itoe moshi, kwani iko nini?